Mara nyingine nawapatia ukumbusho. Evil eye ni kama bullet. Unaona venye bullet inakuingianga, inakumaliza. Sasa ayun ama black hiyo evil eye inakuanga ni kama bullet. Once nimekuangalia hivi, inakuaffect hapo na hapo. Nikupatie story moja, ilikuwa ni ya Yakub ama alikuwa ni nabii mgani? Mtanikumbusha, mtaniandikia pale kama hii story unaijua ya nabii Yakub. Alikuwa anaenda kuku itawata kwa Firauni, kunaitwaje? Huku kwa Firauni kunaitangwaje? Simunikumbushe. Huku kwa Firauni, Egypt, nalilikana. Egypt, alikuwa anaenda Egypt. Alikuwa na vijana. Ndugu zangu, bado sisi hatujaumbika. Yaani namna watu wa zamani walikuwa na neema, Mwenyezi Mungu amewapatia neema, bado hatujafika hapo. Kitambo watu walikuwa wazuri na watu walikuwa warefu, magiant. Watu walikuwa wanene, yani si not wanene, wanene ni mnono. Walikuwa warefu vijitu, watu warefu kabisa. The more tunaasi Mwenyezi Mungu, tunaasi Mwenyezi Mungu, tunaasi Mwenyezi Mungu, hivyo ndio tumekuwa wafupi, tukaanza kukua wafupi, tukakuwa na mikono fupi, nguvu tukaishiwa, miaka ikarudi chini. Watu kitambo walikuwa wanaishi miaka 100,000. Hivyo ndio miaka imeenda imepungua. Si mnaonanga kila siku miaka inapungua? Alafu saa hizi wakati hauna baraka, time haina baraka. Sasa ni ukimbizane na time. Kitambo time ilikuwa inakungoja. Unakaa, yani tulikuwa tunauliza Disemba itafika lini tukule chapati. Tulikuwa tunangojea Disemba mpaka tuna feel like Disemba ni kama miaka 10. Na ndio mnaona kidogo alhamdulillah millennials hawazeeki, hawaendi haraka haraka hivyo. Ikifika hapo ni kwa uzee. Juu bado ile neema bado tuko nayo, sio kama hii ingine. Sasa hivyo ndio neema za Mwenyezi Mungu zinaenda zikituondokea kila siku kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa turudi kwa ile story. Mi nataka kupatia ukumbusho, ukiamuka hii kitu kuwa unaweka hapa. Na usiseme ati haijaproviwa na science. Science. Science hawajaprove kama evil eye inadhuru. Itu tumasomo tudogo tudogo science wanaenda kwa mwezi wanatuambia sijui nini nini, jua imefunikwa na kivuli cha nini cha dunia. Wanajua nini? Ni nini wanajua? Hiyo ni kidogo tu ndio tuendelee na maisha. Hizi vitu ziko. Kama wewe unangoja science ikuje iprove evil eye ama iprove uchawi, sasa wewe ndio utakuwa umeathirika. Kwa vitabu za Mwenyezi Mungu wachawi walikuwa wachawi. Wacha sasa waganga. Kuna tofauti ya mganga na mchawi. Sasa huyu mchawi ndio huyu mchawi ndio anakupatianga evil eye. Mganga ni mtu anatibu. Mganga akitibu vizuri na dawa za kisuna na bila kuingiza miungu pale, anaweza akatibu watu. Au ndio madaktari wa zamani walikuwa wanatibu straight na wafanyi shirk. Lakini mchawi ni mtu mwenye hapendi kuona kitu kizuri, hapendi, yani mchawi huwa anadhuru mpaka watoto wake. Mchawi hapendi kuona kitu kizuri, hapendi kabisa. Sasa huyu nabii wa Mwenyezi Mungu alikuwa anaitwa Yakub, sijui ni Yakub ama Yunus hapo mtanikumbusha. Alikuwa na vijana wazuri, vijana barubaru. Hapo ndio nilikuwa nataka yani kukuexplainia, nimetafuta kwa hii dunia. Huku ndio jana kulikulipukia mbomu. Mliona hiyo video wakati niliwauliza ni nini, nikasema ni mayai. Aki saa zingine pia sisi tunekeleanga shetani. Kumbe ni mbomu zinalipuka, my friend. Juu huku watu wapendangi huku sana kujanga kujificha huku nitolee video huku. Watu wapendangi kuingia huku. Nimetafuta mtu mzuri. Nimetafuta mwanaume anaweza akakuwa na uzuri kama hao. Nikakosa. Kwa mimi nimekosa kabisa.
Hata wanawake ukitafuta mwanamke mrembo unakosa. Si hawa wa kwenda kujichonga mashepu hapa wakiwekwa plastiki. Ati sasa hiyo ndio urembo wanatafuta, sio hao. Zamani watu walikuwa warembo. Vijana walikuwa rijal. Unasikianga rijal? Vindume vizuri, vimeumbika. Sasa hawa vijana wa Yakubu walikuwa ni vijana Mungu alikuwa yani rijal, yani jamal. Walikuwa warembo, wa handsome, kiwango ya hali ya juu sana. Wakienda kule kwa Firauni, Egypt, wakawa wameshikana pamoja wanaenda. Yakub akawaambia vijana, nawaomba, nawaomba vijana, nawaomba, nawaomba tafadhali. Kila mtu aingie kwa mlango wake. Kila mtu aingie kwa mlango wake. Kwa sababu mkiingia nyote hivi, mtapigwa evil eye. Vijana wangu naweza nikawapoteza. Nani alikuambia evil eye haiui? Inaua. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia grievous nyingi za sasa hivi zinatokana na evil eye. Watu wanakufa kwa sababu ya evil eye. Magonjwa ni mengi ya evil eye. Mpaka nikakumbuka siku moja, na hii kama kuna mtu wa kwetu, familia ya kwetu ataona hii video, kama kuna sister zangu wataona hii video, wanaweza wakakumbuka kitambo. Baba yetu ni kama sasa alikuwa amezaa wasichana wengi kuliko hapo hivyo kijiji, ni kama hakukuwa na wasichana wengi kama kwetu. Alhamdulillah, tulikuwa warembo, hata sisi ni warembo. Tulikuwa warembo kiasi yake. Alafu wasichana wa kwetu walikuwa na nywele, manywele, yani walikuwa wanatambulikana na nywele. Na walikuwa wanajua kushuka sana. Na kuna baadhi walikuwa werevu sana. Walikuwa wanakuja number 1, walikuwa werevu sana. My friend. Sasa nakumbuka ni juu mimi ndio nilikuwa kadogo na nilikuwa uzuri wangu mimi, ile kitu ilinisaidia nilikuwanga mchafu sana. Mia hiyo ungenipiga evil eye juu sikuwa na nini, utanipiga namna gani? Sikuwa navaa viatu, nilikuwa na kikaa, nilikuwa mchafu na Mungu alininusuru wakati mwingine. Sasa mimi sikuwa nakaanga na wao. Mimi sana sana nilikuwa nakaa kwa Babu Elijah. Huko ndio dawa nilikuwa nazitengenezea huko. Lakini kuna wakati tulikuwa tunajumuika wote pamoja. Sasa unaona kuna wamama wanakuja wanasema, tuane mao. Hawa wasichana ni wanani? Wanaambiwa ne mangania. Haonde. Haonde anakeu. Yaani anaanza kusema hawa wazuri hivyo. My friend, wakati tulianza kusambaratika, I wish your time ningekuwa najua. Wakati watu walianza kusambaratika, mnasambaratika kabisa. Sasa evil eye hivyo ndio watu huonyeshwa evil eye. Nimebeba katululu, Mwaiguru atanitafuta. Unaona? Sasa hii nakupatia mfano. Mi sijui kama tuliona evil eye tulionyeshwa hiyo, nayo siwezi nikakataa. Tulipigwa ma evil eye zingine hata huwezi ukajua ndio zinakusumbuanga. Tangia ukiwa mdogo. Kuna mama tu alikuja. Mimi kama kuna tushosho twingine mi sikuanga na tutrust. Tulikuwa tunatembea hivi kama tumepeleka mkono nyuma hivi, tuki hivi, tukienda hivi. Ha? Uto tushosho na tuguka sikuwa na tutrust. Na venye tulikufanga vitu zilichange. Eneo ya kwetu vitu zilichange. Watu walijenga manyumba za mawe, watu wakasoma, watoto wenye walikuwa wanakatalia class 4 wakasoma wakaenda university. After hao mama wenye walikufa. Sasa nabii wa Mwenyezi Mungu akaambia vijana wake, wewe pita huko kwita wata hizo inchi sasa ndio mkuje kulikuwa I think na sherehe fulani ama sijui kulikuwa na nini, lakini aliwaambia kila mtu apite njia yake. Na ninakumbuka nyanya yangu mwingine alikuwa anaitwa Ndhambi wa Kivuva huko kwa Babu Elijah huko nilikuwa na Julia Miti. Wakienda safari, kama imehappened wanaenda safari, alikuwa huyo wa madawa Alikuwa mama wa madawa. Alikuwa anasema tusiingie gari moja, huyu apite na hii njia, huyu apite na hii njia. Hatukuwa tunaenda pamoja. Na hii kitu kwa Wakamba mnaweza muka nini, hii kitu kama wewe ni Mkamba na mlizaliwa hii wakati ya millennials, na hawa wanaitangwa baby boom ama wanaitangwa baby nemia, au wanaweza wakakumbuka hii kitu. Kuna wakati tukienda hata kwa soko, ulikuwa unaona mtoto mmoja anaambiwa pita hii, mwingine hii, mwende mpatanie huko. Kwa sababu ya kitu inaitwa evil eye. Msiende mupatwe nyinyi wote pamoja, mupigwe evil eye nyinyi wote. Nani atasaidia mwingine? Hiyo sasa. Sasa wewe kama unasemanga unagoja akina science wa prove evil eye, jua iko kwa maandiko, iko kwa Korani, iko na tumepatiwa protection. Sasa nataka kukupatia protection yenye na nataka nikuambie dawa ya evil eye ni nini. Upende usipende, hiyo ndio dawa. Ile wakati mwingine mlisema Yesu ndio dawa, mkasema oh Jesus. Ni sawa. Kama Yesu ni dawa yako, mtumie, tumia mahali wewe unaona ndio dawa, tumia. Lakini evil eye dawa yake nataka nikupatie saa hizi. Na hizi vitu zina happen kwa watoto. Katoto kako kazuri unaona kanashindwa kutembea, kanashindwa kuongea. Unaenda unatambulisha mume wako. Kwetu sisi hatukuwa tunapeleka mabwana kwetu. Peleka bwana yako uone kama peleka. Na hii kitu niliwaambianga, peleka bwana yako uone kama atakanyaga huko. Ulikuwa ukipeleka bwana yako, make sure mmeenda usiku na mtoke asubuhi. Msionekane. Na wacha wajue mlikuwa huko. Wataenda watafute mahali mlipitia. Sisi kuna mahali ilifika hatukuwa tunaenda kwetu. Na tukienda kwetu tulikuwa tunaenda na sister yetu pastor. Asipoenda nyumbani hatuendi. Tulikuwa tunamwambia tangulia my dear sister. Enda uanze kunyongao mashetani. Na tukuwa tunaenda nyumbani mpaka ikafika sasa mahali hatukuenda nyumbani. Kama mimi nilikuwa naenda nyumbani juu mimi nilikuwa na hii tabia ya huruma huruma. Nilikuwa naambiwa ki tweka unenga na mbesa we. Si wachange kupatia na wa mama anakuitichanga tu kamba unawapatia. Mimi nilikuwa nawaambia mimi siamini hizo vitu, mimi ni Muislamu, siwezi nikarogwa. Mnakuanga na tabia za Kikamba kusema kurogwa rogwa. Hivyo ndio nilikuwa nawajibu. My friend. Wacheni niwaambie, uchawi huko. Ulikuwa ukipeleka ati mchumba kwetu, umempeleka hivi. Mlikuwa mnaachania Kangundo town. Kangundo, Kikundo inakuanga, mnaachania hapo. Na mpaka hii kitu tukakuja tukaijua, sisi kama sisi tukaijua. Sisi kama wasichana wa kwetu tukajua, ai, na mbona tukienda nyumbani vitu zio happen. Lakini nawaambia hizo vitu saa hizi zilichange. Saa hii peleka mtu wako, mko tu sawa. Saa hii hakuna. Na ni after Mungu kumaliza generation fulani hapo ilienda. Kuna watu wanakuanga na vitu zao. Sasa nataka nikupatie dawa. Hii dawa sisi Wakamba wote wanaijua, alhamdulillah. Sasa mimi sijui kama wewe unaijua. Na ukikuja kwa Wakiislamu, hiyo hiyo dawa nao Wakamba sijui Wakamba kwani mlijulia hii dawa wapi? Juu nilikuja tena kwa dini ya Kiislamu, hiyo hiyo ndio dawa. Hiyo ndio dawa ya evil eye. Evil eye ndio hiyo dawa. Kama mtu amekwambia you look beautiful, nitemee mate. Usitoke hapo kama hajakutemea mate. Ama mtu akikuangalia alafu ushtuke venye amekuangalia, usikie kitu imekuambia, mwambie kuja mama, nitemee mate. Nitemee mate. Mshike mashati, mwambie akutemee mate. Ataamrishwa mpaka na wale watu wa karibu, waambie mpatie mate. Na kama unakosa kumtemea mate, unakosa kumtemea mate kwa nini? Kwa sababu unajua kitu umemfanyia. Mwambie akutemee mate. Hiyo tu. Hiyo ndio dawa. Hiyo ndio dawa. Kama hata kutemea mate na mtu amekuja amekuambia kitu, ama ukafikiria kulikuja wamama wawili hapa ama kulikuja watu fulani hapa na nikaathirika kwa namna moja ama nyingine, au watu wote utaenda uwatafute uwaambie kitu nataka kutoka kwenyu. Na hii hata kama wewe ni Muislamu, hii kama wewe ni Muislamu, Umeona vijana wanapitanga tu, mkiona nikizubaa mnajua nimeona kigoe kimoja. Kama we ni Muislamu na mtu amekwambia nipatie maji yako ya yenye umefanyi ya udhu, yaani fanya udhu unipatie maji yako niogee. Kama we ni Muislamu ufai kukataa, unafaa kusema inshallah, unampatia. Juu kwa namna moja ama nyingine inaweza ukakuwa umeonyesha ule mtu evil eye na haujui kama pia wewe unakuwa na hiyo shida ya evil eye. Kwa hivyo patia huyo mtu hiyo maji aende aoge nayo, ndio hiyo shida iishe. Hii ndio dawa. Sasa kataa, sema venye utasema hapo kwa comment section. Siku hizi hata sishughulikangi na comment section, naangalianga ile nzuri, ile mbaya na iblock, na kupiga block ama na kuacha hapo. Unaona, hiyo ndio dawa. Na dawa nyingine hii utaifanya kabla, hii utafanya kabla hii ijakupata. Sasa dawa ingine ni fanya protection ya visomo. Somea mafuta yako yenye unajipaka, hiyo mafuta yako yenye unapiganga isomee aya kursi, isomee Suratul Bakara. Kuna aya nyingi sana zinahusishwa na kichawi. Kuna hizi aya mpaka za nani anaitangwaje Musa, ile wakati wa Firauni venye walikuwa wanafanya miujiza, hiyo soma. Mkristo soma hapo hiyo aya yenyu ya Biblia soma. Msiseme oh, sasa sisi si Waislamu hatujui. Soma hiyo yenyu. Nenda ulize pasta wenyu ni verse gani ya kujiprotect na evil eye. Sisi Waislamu tunajua. Fanya protection zako. Ombeanga mafuta. Wewe unajipakanga mafuta aje hivi hivi tu? Mafuta yenye unaomba, eka hiyo dawa hapo ya maombi. Unajipaka mafuta yako iko na protection. Unaona? Kulangeni zile tende ajuan. Kulengi hizo tende unakula, ukikula hata ukienda masafari, kama unaenda hizo masafari, mnaenda mahali kwa mazishi huko ndio mnaekeangwa sufuria kwa tumbo, unaenda kwa harusi, make sure uko na ajuan. Na make sure before utoke kwa nyumba uende kwa mikutano, make sure umepiga nini maombi ya protection. Mtu yote mwenye atakuja na tu evil twake hata hatutakupata. Hiyo ndio dawa guys. Evil eye inaua watu sahi, watu wamepigwa vijicho zimejaa kwa mwili, watu wanaumia, watu wanateseka kwa sababu ya evil eye. Watu wanafanya kazi, mikono yao ilishapigwa evil eye. Mtu mkubwa kazini, kazi yake ni kukunywa, kazi yake ni umalaya. Watu ni wabaya, wanaweza wakakutupia roho ya umalaya, wanaweza wakakutupia roho ya kunywa pombe, kusudi tu usifaidike. Hizi vitu ni real. Na kama uamini hizi vitu, kama hauamini kuna uchawi, basi uamini kama kuna Mungu. Kama uamini hakuna uchawi, uamini kama kuna Mungu. Kungekuwa hakuna uchawi, hata vitu zingine hatungekuwa, yani, vitu zingine hata Mungu angetuambia sasa mnaomba nini? Si mtulie tu watoto wangu mnini, viumbe zangu. So tunamaliza na kusema evil eye ni bullet. Na evil eye unaoneshangwa hata hapa kwa kioo. Hapa hapa. Mimi mara ngapi mnanifanyianga evil eye hapa? Kwanza nisiwahi kuja niwaambie uso yangu ni nzuri. Kesho asubuhi naamkanga ikiwa mbaya. Ikiwa na yeye. Na ndio mimi na ndio sasa siku hizi mimi sipendi kuweka filter. Sipendi kuweka filter. Juu hata mimi nafurahia nikijiona hivi ndio nijue nione uzee yangu inaendaje. Sasa nikiweka filter kwa brain inani brainwash, naona ni kama mimi ni young. Naanza kushinda huku kote nikifanya nini? Nikiringa. Naona tu miaka ni kidogo. Mimi nataka kukuja ni kila siku kioo inanikumbusha my friend. Nikijiangalia hivi naona he we. Wacha nifanye 1 2 3. Time sina time. Lakini sasa tukiweka filter ndio unaona hata kama kuna mzee anataka bibi, haezi akakutongoza, anaona sasa haka ni kasichana kadogo.
Fanya vitu zako bila filter ndio hata wazee wenzako mjuane pale kwa comment section. Ama vipi? Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Ni support kwa kulike video zangu. Hii ni that is kama Mungu atakuguza. Juu najua Mungu asipokuguza si rahisi binadamu akusupport. Kama Mungu atakuguza, enda subscribe my YouTube channel. Naitwa Zamzam Rehema. Tutazidi kusapotiana na tutazidi kufunzana. Mbarikiwe na muwe na siku njema. Alafu nataka kutoa video ya watu wenye, wacha tu niache, mtaona next video. Mbarikiwe sana.